Kipindi chetu cha Dumu katika Uwepo wake Yesu Kristo. Ninakukaribisha tena kwa mara nyingine katika kipindi chetu cha tafakari ya siku. Somo tunalokwenda nalo ni Tambua Majira, na tuko katika kitabu kile cha Timotheo wa pili sura ile ya 3. Tunakwenda nayo leo, tuko katika mstari wa pili tunaoendelea nao. Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu. Tuko katika kipengele hicho cha tatu cha kujisifu. Paulo anawaasa watu kuhusiana na kuyatambua majira ya wakati wa mwisho, yale ambayo yatakayotokea. Tuliona ya kwanza kuhusiana na kujipenda, tukaona kupenda fedha, sasa tunaona watu kujisifu. Kwa kweli hilo ni dhahiri na limekuwa likionekana, wala halina ubishi wala kupinga katika kujisifu kwa watu katika siku hizi za mwisho. Nataka tukubaliane kitu kimoja, ya kwamba sifa na utukufu siku zote huwa vinamrudia Mungu katika lolote lile analolifanya mwanadamu, kwa sababu huna unachoweza, ni Mungu alikuwezesha. Kwa maana hiyo utukufu unarudi kwake, sifa inarudi kwake yeye. Wewe umetumika tu kama mtu, hauna kitu chako hapo ambacho katika hicho ambacho kilichotendeka, kwamba wewe umetumika kama mwili ili kuweza kusababisha akili, mwili, hivyo nafsi yako ikatumika ama roho yako ikatumika ili kuweza kufanya kitu. Kwa hiyo heshima, utukufu, sifa vinamrudia yeye aliyekuwezesha. Lakini tukiangalia tunaona katika neno hili ambalo tuliloambiwa wenye kujisifu, kwamba watu watakuwa wanajisifu, tunaona kwamba ni jinsi gani ambapo sasa hivi watu tunaweza kujisifu na kuchukua utukufu wake Mungu. Na hili ni tatizo kubwa ambalo tulilonalo hasa pia kwetu sisi kama kanisa. Tuna labda mimi niseme mimi ni mtumishi wa Mungu, Mungu amenipaka mafuta, ananitumia, na katika kunitumia basi ndani yangu najisikia kwamba ni mimi nimefanya. Lakini kumbe sio mimi, kwa sababu hata nguvu zinazotumika hapo sio za kwangu. Neno linalotumika sio la kwangu, ni la kwake yeye Mungu. Kwa hiyo ni yeye ametenda, na anakuwa ametenda kwa sababu ana watu anataka kuwahudumia, ana watu anataka kuwaponya, ana watu anataka kuwakomboa, ana watu anataka kuwasimamisha, ana watu anataka kuwajenga. Kwa hiyo sasa anakutumia ama ananitumia mimi kwa ajili ya kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo sifa zinamrudia yeye. Sasa inapofika mahali ambapo najiona kwamba mimi ndio nimefanya, kwa hiyo naanza kuchukua ile sifa. Unajua kitendo hicho kinakuingiza ama kinaniingiza mimi mahali pa kuweza kuanza kuwabuli, kuwatesa watu, kwamba ninawafungia watu nira bila wao kutambua. Kwa hiyo ninawafungia nira, naanza kuwakokota ninavyotaka, ninawafanya. Unaona, ulishawahi kuona wale ng'ombe wanaolima? Wale ng'ombe kabla ng'ombe hajachukuliwa kwa ajili ya kulima, wanafungiwa kwanza nira, wanakuwa wawili, fungiwa ile nira, alafu ndio na yale majembe, ndio sasa wao wanatembea, hawawezi kutoroka kwa sababu uzito wa yale majembe hawawezi kukimbia. Mmoja hawezi kukimbia, tayari ameshafungiwa na mwenzake. Kwa hiyo sasa unakuta kwamba anakuwa hana jinsi, inabidi lazima aende. Sasa tunafika mahali pa hapo pa kuwafungia watu nira, na inakuwa sio vizuri, kwa sababu Yesu alisema katika kitabu kile cha Mathayo kwamba tufungiwe nira yake kwa sababu nira yake ni nyepesi. Yeye nira yake ni nyepesi na yeye pia ni mnyenyekevu. Kwa hiyo katika hiyo nira yake basi tunatembea katika njiani, tunaweza kujifunza kutoka kwake na tukawa watii. Ukisoma katika Mathayo ile sura 11 mstari ule wa 19 wa 29 anasema, jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwako. Unaona, anasema tukijitia nira yake tutapata raha nafsini mwetu. Lakini ukijitia nira ya mwanadamu kwamba kwa sababu mimi nimetenda jambo fulani kwako, basi nakulazimisha wewe ili uweze sasa kuniona mimi kwamba ndio nimefanya. Kwa hiyo katika hali ya namna hiyo ni kama vile nimekufanyia favor fulani, nimekusaidia, kwa hiyo basi lazima ufanye hiki na hiki, lazima ufanye hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo nakuwa nimekufungia nira. Sasa nira ile ndio kufungia mimi haitakupa wewe raha, maana tayari imeshakufanya kuwa mtumwa. Kwa hiyo mimi najisifu juu yako Kwa hiyo najisifu kwa ajili yako, yani juu yako kwa sababu ya yale ambayo nimeyatenda. Sasa hilo ni kosa, unaona. Lakini pale tunapompa Mungu utukufu katika yale ambayo tumeyafanya, tunabakia sisi kubaki pale tukijua kabisa kwamba yeye ndio ametenda na wala sio sisi. Unaona. Sasa katika hali ya namna hiyo, tujiepushe kujisifu. Tujiepushe na hilo, bali chochote ambacho kimefanyika na wewe ama na mimi, basi kimpe Mungu utukufu. Jambo la pili ambalo huwa linafanyika kwamba la kwanza tumesema unamfungia mtu nira na yule mtu anaingia kwenye mateso, unaanza kumtesa mtu. Ulitenda jambo jema kwake, lakini matokeo yake linageuka kuwa teso katika maisha yake. Jambo la pili, labda nitoe jambo la pili ambalo linafanyika ni mtu kuingiwa na kiburi. Kwamba wewe ambaye unayejisifu kwa kuona kwamba umefanya jambo, basi ukaona kwamba ndio umefanya, sasa wewe mimi ndio hivyo, mimi ndio nimefanya, mimi nimefanya, kiburi kinainuka ndani yako. Na kile kiburi kikiinuka ndani yako kinaleta uharibifu ndani yako na uangamivu, kwamba soon utaanza kuangamia, kwa sababu Mungu hupinga wenye viburi, hupingana na wenye viburi, na kiburi mwisho wake ni maangamivu. Kwa maana kwamba ile hali ya kujisifu kwako, Waswahili wanasema ngoma ikilia sana ya karibia pasuka. Kwamba wewe sasa ile kujisifu, ukiona sasa kelele zimezidi sana za kujisifu na umeshawatengenezea watu wa kusifu tu katika lile ambalo umefanya, ni wewe tu, ni wewe tu, ina maana hiyo ngoma karibu ipasuke, kwa sababu ni kiburi tayari sasa kipo, umeshachukua utukufu wake Mungu, umeshachukua nafasi yake Mungu, na Mungu hatakubali. Matokeo yake utashangaa matatizo yanaanza kutokea na aibu zinaanza kukukuta zisizokuwa na maana ama zisizokuwa na PO box. Kwa hiyo kwa jinsi hiyo ina maana kwamba kujisifu sana, Biblia hata inasema kwamba ajisifue, yaani mtu asijisifu bali anajisifu, ajisifu kwa sababu amemjua Bwana. Kwa nini? Kwa sababu kumjua Bwana kunakupa wewe kunyenyekea. Kwa hiyo hata unapojisifu wewe unajisifu ndani yake Kristo. Sio kwamba unajisifu kwa yale uliyofanya, bali unajisifu kwamba umemjua Bwana. Kwamba unajisifu kwa yeye yule uliye naye anayetenda mambo makuu ndani yako na kwa kupitia wewe. No. Kwa hiyo maana anasema kwamba yeye ajisifue na ajisifu kwamba amemjua Bwana. Kwa hiyo tuondoke katika sifa. Na tunaona kabisa kwamba sasa hivi kila mtu anapotaka kufanya jambo, anafanya jambo ili aonekane. Kule kuonekana maana yake ndio kujisifu kwenyewe. Wewe unataka kila mtu ajue kwamba wewe umefanya, ndio kujisifu kwenyewe. Kwani ukifanya ukakaa kimya kwani maana yake nini? Ukifanya alafu ukakaa kimya inakupunguzia nini? Unaona? Kwa sababu unakuwa umefanya na Mungu anajua, Mungu anaona, hakuna kinachojificha kwake Mungu. Kwa hiyo tabia ya kujisifu, tabia ya kujionyesha kwamba ulifanya jambo fulani, unataka kila mtu ajue, kila mtu ajue, ndani kuna kiburi. Wewe hujui, lakini ndani kuna kiburi. Kiburi hicho ndicho ambacho kinakufanya unajisikia, yani kila hata ukikaa vipi unataka watu wajue. Watu wajue. Sasa hiyo ni mbaya, na ni kwamba Mungu hapendi, kwa sababu unakuta umechukua nafasi yake. So kujisifu kuna mara pili, yani kwa jambo la pili ni kwamba kunampa mtu kuwa na kiburi, which is not good, sio vizuri. Na jambo la tatu, kujisifu kunamjengea mtu majivuno. Mtu anaanza kujivuna katika kile ambacho alichofanya. Na unapofika mahali pa kujivuna, unajiona kwamba ni wewe tu. Lakini kumbuka kwamba Mungu anapokuwa amekupa uwezo wa kufanya kitu fulani, kama ungenyenyekea kwake na ukaacha wewe kujisifu wewe kwamba ndio umefanya sijui nini nini na kutaka mambo makubwa makubwa, ukanyenyekea kwake, Mungu atakupa tena ufahamu mwingine, atakupa maarifa mengine, atakuinua kutoka katika hatua hiyo, utajua zaidi tena ya kile ambacho ulichojua, utafanya zaidi ya kile ambacho ulichofanya. Sasa kwa jinsi hiyo unajikuta kwamba unapanda, unaendelea. Ulikuwa na maarifa kidogo, unakuta yanaanza kuongezeka, unafika mahali pa kukua sana. Lakini majivuno yanapokuwa yameingia ndani, Mungu hukomea hapo. Anakuwa sasa wewe utabaki unajivuna na kile kile kimoja ulichofanya. Lakini tunataka tuone cha pili, tunataka tuone umefanya nini tena. Hamna. Unabaki kujivuna na kile kile kimoja. Lakini hiyo sasa inakuwa ni dalili ya mtu aliyeishiwa. Kwamba ni kweli wakati fulani kuna kitu ulifanya lakini umeishiwa. Kwa sababu kama ulikuwa unaweza kufanya tena, mbona hujafanya? Na inakuwa hivyo kwa sababu Mungu amefunga ule mlango. Kwa sababu ya nini? Kujisifu. Kwa hiyo unaona kujisifu kunaweza kukuletea kukakufanya ukadumaa. Kukakufanya ukadumaa na inakuwa sio vizuri kwako, kwa sababu hautaweza kusogea mbele, hautaweza kwenda mbele katika kile ambacho Mungu amekifanya kwako. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba tumejifunza kuhusiana na kujisifu ni kubaya, kwa sababu kuna kufanya wewe unafungia watu nira, unawaweka watu kwenye mateso, wale ambao uliowahudumia.
Ama wale unaotaka sasa wajue, unawaingiza kwenye mateso. Na la pili tukaona kwamba kiburi kinaingia ndani yako. Cha tatu tumeona kwamba majivuno yanaingia ndani yako. Yako mambo mengi ambayo yanatokea, lakini sasa kwa sababu ya muda, wacha haya matatu yatutoshe, ili kama kuna hali ya namna hiyo iko kwako, basi Bwana aweze kuiondoa na uweze kumwambia Bwana, naomba uniondolee hiki, bali wewe ujichukulie utukufu na sifa kwangu. Mungu akubariki hadi wakati mwingine.